Oh, no, sidhani kama hii ilikuwa story tu, hatukuwa kuingia studio na Diamond, lakini ngoma na Diamond ni muda wote tunaweza tukafanya pia ngoma na Diamond. Mambo yani tunaweza kusema nafasi ikipatikana itatokea tu. No, ni kumpongeza. Ni kumpongeza. Kila mtu akifanya kitu kizuri lazima apongezwe. Kwa hiyo haijalishi kama kwa sababu mtu kafanya kitu lazima sisi tufanye. Kwa hiyo ni kitu cha kumpongeza sana, tunampongeza. Nafikiri kila mtu anampongeza. Mtu akifanya kitu kizuri ambao mtu katumia juhudi zake, ambao kapambana, ambao inaonekana, anastahili kupewa pongezi. Sio kwa ajili ya TV tu na radio, mimi nafikiri. Kwa Diamond ana pongezi nyingi sana za kupewa. Kwa sio kwa ajili ya radio na TV tu, anajitahidi, anajituma, anafanya vitu vingi ambao inaonekana. Yeah. Kiroho safi tu ni fresh. Yeah. Misemi wasanii wa Bongo Flava naweza kusema wasanii wenzangu ni na ukaribu ni pale pale. Kwa hiyo kama kuna kazi tunafanya. Yeah, nafikiri hata kuna kazi zingine zinaweza kutoka muda wote ambao na support, yani mtu akitaka tufanye kazi, nikielewa mazingira ya kazi naweza nikasupport. Ukaribu bado upo pale pale lazima. Kila siku huwa mimi nafanya kazi ambayo natoa nyimbo ambayo inakuwa nzuri, naamini kwamba ni nzuri, napata muda kuzoom kwamba nifanye kitu perfect. Na pia nyimbo zangu huwa unachukua muda watu kugundua ukubwa wa kazi niliyofanya. Nyimbo zangu nyingi nakuaga tu taratibu tu. Baada muda ndo watu wanapata kuelewa. Hata trending yake pia inakuwaga hivyo mara nyingi. Naweza nikaachia wimbo inachukua time, alafu baadaye kidogo ndo inakuja, yani nishazoea. Kwa hiyo nilivyotoa Pambe nilikuwa najua ni nyimbo nzuri, watu wataelewa tu kama nyimbo zote watu wanaelewa. Yeah.